Namalizia hotuba yangu kwa tambihi. Tambihi muhimu sana na ni fupi insha Allah taala. Bila shaka leo ni tarehe 24 ya mwezi wa Disemba. Tunaelekea mwisho wa mwaka. Katika masiku haya, huu ni msimu maalumu sana wa sikukuu za wasiokuwa Waislamu, Alyahudu wan Nasara. Pana kitu kinaitwa Christmas, ni kesho hiyo 25 ya Disemba, na pana mwaka mpya. Na huo mwaka mpya huo nao una vikorombwezo vyake, una vijisikukuu mbalimbali hapo ndani, sijui Boxing Day, sijui vitu gani viko humo. Haya mambo yanafanyika katika miji, katika ulimwengu. Ayuha nas ibadallah, ndugu zangu Waislamu, ukumbusho wangu kwenu na tahadhari yangu kwa Waislamu kwamba haya masikukuu ni masikukuu ya wasiokuwa Waislamu. Fahadhi a'yadu ghairu almuslimin, hizi ni Eid, ni sikukuu hizi za wasiokuwa Waislamu. Hizi ni sikukuu za ahlul kitab wal mushrikun, ni sikukuu za watu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara na washirikina wakiwemo humo. Haifai kwa Muislamu anayejitambua, mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuziamini sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kumwamini Mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam na kuyakubali mafundisho yake, haifai kushiriki kwenye kusherehekea masikukuu haya, wala haifai kuwapa pongezi za sikukuu kwa munasaba wa masiku haya. Yaani ukamkuta Muislamu akitoa pongezi na hongera kwa Wakristo, bwana kheri ya Krismasi, bwana kheri ya mwaka mpya ndugu yangu, asante bwana, tumechaguliwa, tumechaguliwa. Haifai mambo haya kuyafanya, kwa sababu sikukuu hizi ni nembo za dini zao. Wakristo kwenye Christmas wanaamini ni siku ya uzao wa Yesu Kristo ambaye kwao ni mwana wa Mungu, itikadi tofauti kabisa na Waislamu. Wengine wamuita Mungu hasa. Huo mwaka mpya wenye kuitwa sikukuu, sisi hatutambui sikukuu hiyo. Mwaka mpya wa Kiislamu sio sikukuu kwetu. Ashuhurul Hijriya tunawakosoa wazushi na wanaharakati kwa kusherehekea eti sikukuu mwaka mpya wa Kiislamu, wakaandaa mahafali, wakaandaa keki. Tuwakosoa katika hilo kwamba hakuna sherehe ya mwaka mpya wa Kiislamu, hakuna hilo. Hakusherehekea Mtume alayhi salam wala masahaba zake wala waliokuja baada yao, ahlu quruni thalatha almufaddala, watu wa karne tatu bora, hawakusherehekea mambo hayo. Ikiwa mwaka mpya wa Kiislamu hauna sherehe, vipi mwaka usiotuhusu? Yaani kama watuhusu ni kuhesabia mshahara tu, kwamba tutajua mshahara utatoka tarehe 30, au kuhesabu mwisho wa kodi, kwamba kodi yangu ndio mwisho baba, toa nyingine basi. Vipi ujitie kimbelembele kwamba una sikukuu eti ya mwaka mpya huu? Haifai sisi kushiriki katika mambo haya. Allah subhanahu wa ta'ala alivyowasifu ibadur rahman, waja wema wa Allah, akasema walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru billaghwi marru kirama. Na waja wema wa Allah katika sura al-Furqan ni wale ambao hawashuhudilii uongo, na pindi wakipita sehemu inapofanyika upuuzi na pumbao, wanapita kwa heshima zao, marru kirama. Ukiwasoma mufassirun, qala Mujahidun rahimahullahu ta'ala fi tafsiri hadhihi al-aya innaha a'yadul mushrikin. Azur iliyokusudiwa kwenye aya Walladhina la yashhaduna az-zur, ni zile sikukuu za washirikina. Wa binahwihi qala ar-Rabi'u ibn Anas wal-Qadhi Abu Ya'la wad-Dhahhak rahmatullahi ta'ala alayhim jami'an, na wengine katika wanawachuoni wamefasiri aya hii kwamba ni kuhudhuria sikukuu za washirikina. Waumini wa kweli hawafiki sehemu hiyo. Hapa nazungumziwa kuhudhuria tu ukaenda kushangaa shangaa, pengine pana watu wacheza miziki waenda kuwatazama, au kwa sababu ya uroho tu zagawanywa juisi pale na kuna wali utaliwa ukajisogeza upate kula. Hilo halifai. Waumini wa kweli hawafanyi hivyo. Sikwambii ukajitia kwamba na wewe sikukuu yako hiyo, na wewe pia ukaipamba nyumba yako kama wanaofanya wao, ukawasha mishumaa, ukaweka taa za kumweka mweka, ukajaza maua milangoni na madirishani, kama ni nyumbani kwako au ofisini kwako au ni kiwandani kwako, ukaandaa vyakula, ukaandaa vinywaji, ukafunga maboksi ya zawadi, zikatengenezwa keki za majina, jina la director, jina la fulani, Christmas bwana. Sikwambii wewe ambaye umejiingiza kabisa kushereheka nao, kule kuwashangaa wao katika jambo hilo tu ukapita washangaa shangaa, sio sifa za waumini. Watakiwa upite na shughuli zako wakati wao wanafanya upuuzi wao, tena upite na heshima yako, mambo yao yasikuathiri wewe, fanya shughuli zako bwana. Lakini nikifupisha, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katufundisha sikukuu zetu ni mbili, Eidul Adha wa Eidul Fitr, na ziada ni Eidul Usbu'i aljumua, idi ya wiki. Na haya yamekuja wazi kabisa katika hadithi ya Anas ibn Malik inda Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam qadima al-Madina, alifika katika mji wa Madina, walahum yawman yal'abuna fihima, akawakuta watu wa Madina wana siku mbili, ni siku wanafanya michezo na kufurahi kwenye siku hizo mbili. Mtume akauliza, ma hadhani al-yawman, haya siku za nini hizi mbili za furaha? Wakamwambia, qalu kunna nal'abu fihima fil jahiliya, ilikuwa tunafurahi na kucheza ndani ya siku mbili hizo katika jahiliya. Faqala alayhi salatu wassalam, qad abdalakumullahu bihima khairan minhuma, kwa hakika amekubadilishieni Allah kwa siku hizo mbili siku nyingine mbili ambazo ni bora kuliko hizo, yaum al-fitr wa yaum al-adha. Amewapa Eid ya fitr na Eid ya adha. Sasa hizi ndio sikukuu zetu, zisizokuwa hizo si za kwetu. Waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, hadith Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, yoyote atakayejifananisha na watu basi huyo ni katika wao. Na kuna makatazo ya kuwaiga alyahudu wan nasara katika mila zao, katika mambo yao. Tumekatazwa hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri inda al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi, latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibrin dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh. Qalu al-yahud wan-nasara, qala faman. Mtafuata mienendo za waliokuwa kabla yenu, hatua kwa hatua, shibri kwa shibri, dhiraa kwa dhiraa, kila wakiweka mguu wakiutoa mnaweka nyinyi, kwa kile kiherehere mnavyopenda kuiga. Hata wakiingia katika shimo la mburukenge mtaingia nao. Hizi ni tahadhari kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam za kuwaiga wasiokuwa Waislamu. Nayamaliza maneno yangu kwa kuwalingania Waislamu wenzangu kwamba minasaba ya masiku haya ya Disemba haituhusu sisi Waislamu, bali ahlul ilm wametukataza. Kuna fatawa nyingi za mutaqaddimun wal muasirun, wanawachuoni wa zamani na wa sasa, wakiyakataza mambo haya Waislamu kujihusisha kwa namna yoyote ile katika sikukuu hizi. Na alhamdulillah katika nchi yetu hii watu wamepewa uhuru wao, hakuna aliyekulazimisha kusherehekea. Kama vile ambavyo hujakatazwa kusherehekea, Hakuna aliyekulazimisha. Kwa hiyo mara nyingine ni mtu mwenyewe na kimbelembele chake akajitia katika vitu ambavyo havimuhusu. Tena wengine wakijitolea kwelikweli kwenye sikukuu hizi, hata posho. Kuna watu wana makampuni binafsi na ni Waislamu, nasikitika sana, hata kwenye makampuni yao sikukuu ni hizi kiutendaji, yani kimshahara, posho, mishahara kutangulizwa mapema, marupurupu kuongezwa, ni Krismasi na mwaka mpya. Ndio utaona wafanyakazi wengi wanachekacheka, sio tu kwenye sekta rasmi, hata kwenye sekta binafsi wako baadhi Waislamu wanafanya hivyo. Pengine kwenye sikukuu za Kiislamu taasisi ina njaa, mishahara haitoki, watu wanahaha. Kwenye Eid al-Adha watu wataka kuchinja, mshahara haujatoka, ngumu tu. Kwenye al-Fitri, yani watu wanabaniwa kwenye masikukuu ya Kiislamu, wanaachiwa katika sikukuu ambazo si za Waislamu, pengine kwenye mashirika ya watu ambao wanajiita Waislamu, kule kuadhimisha mambo yasiyowahusu. Allah Allah, tujiepushe na jambo hili, ni jambo baya. Tutulie, tufanye mambo yetu. Alhamdulillah, tuna uhuru wetu bila ya kuwazogoma wao wala kuwafanyia fujo, wala kuwabeza mabarabarani wala kuwacheka. Tubaki na adabu zetu, tufanye ya kwetu na wao wafanye ya kwao, na katika hilo tuna uhuru kabisa. Na ndiyo maana tunazungumza hapa msikitini mambo haya, tunaambiana sisi kwenye kuta hizi ndani ya msikiti wetu, Waislamu sisi wa Tanzania wenyewe tuna uhuru wetu, tunaambiana kwamba sikukuu hii ya Krismasi na mwaka mpya sisi Waislamu haituhusu. Tuna sikukuu zetu za Idi kubwa na Idi ndogo, hivyo tu. Na sidhani kama tumevunja sheria katika hili, bali tumeelekezana kwa mujibu wa dini yetu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.